Mtu anaweza akajiuliza kwamba inakuwaje possible dawa imemezwa kwa ajili ya kutibu maumivu au mafua, alafu dawa ya maumivu, maumivu yanaweza kuwa yapo kichwani au yako mguuni, alafu mtu akameza ile dawa ikaenda kufanya kazi. Yaani mwili unatambua kwamba hapa ni kichwani, nitakuwa nifanye kazi. Tunasema kwamba dawa lazima ifanye distribution, yani lazima isambazwe kwenda kwenye sehemu ambayo inatakiwa, na usambazaji huu unakuwa hauko selective, kwamba hauchagui uende sehemu gani. Dawa ikiingia mwilini kwenye damu inasambazwa sehemu zote za mwili, na kulikuwa kuna target ambayo dawa inatakiwa iweze kubind ili iweze kutoa effect yake. Ndio maana unaweza kukuta mtu anatumia dawa ya mafua lakini hiyo dawa ikasababisha usingizi, au mtu anatumia dawa ya maumivu lakini hiyo dawa ikaenda kusababisha kitu kingine cha tofauti. Na hapa ndio concept inakuja kwamba kuna hizi side effect au ni madhara ya pembeni ya dawa au ni maudhi madogo madogo ambayo dawa inakuta inatoa, kwa sababu dawa ikiingia mwilini inasambazwa sehemu zote bila kuchagua ni wapi iende na ni wapi isiende. Lakini tu ni kwamba ikishafika kuna target ndio itaweza kufanya kazi ili iweze kuwa na ufanisi au kutoa matokeo ambayo sisi tunakusudia. Ndio hivyo.